Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana ndugu mtazamaji ambaye bado hujasubscribe uweze kusubscribe channel yako pendwa ya Mnyasa Media ili taarifa zetu mbalimbali zikufikie moja kwa moja. Leo nimekutana hapa na shabiki wa Young Africans. Huyu bwana shabiki wa Yanga alialia, nataka tuzungumza naye kuhusiana na swala zima la timu yake kuchukua ubingwa. Jana imekabidhiwa kombe katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini ikishinda goli 3-0 dhidi ya Tabora United. Hongera sana kwa ushindi.
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, maanake ligi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, lakini ligi haijakuwa ngumu katika ubingwa, ligi imekuwa ngumu katika kutafuta mshindi wa pili.
Kwa hiyo ligi sasa imeamua kutafuta mshindi wa pili.
Mshindi wa pili.
Tumeona katikati hapo kulikuwa na maneno, mara tunasikia Pacome anaondoka, mara tunasikia Aziz Ki anaondoka. Hizo habari zikoje hizi?
Huu ni wakati wa mavuno. Huu ni wakati wa mavuno, ligi imekwisha. Maana nikikumbuka hata kule awali, kila mwaka Chama huwa anasajiliwa na Yanga, lakini baadaye mwisho anakwenda Simba. Sasa huu ni wakati wa wachezaji kutafuta maslahi yao sasa, kwamba lazima alinge mkataba umekwisha ili apate pesa ambayo anahitaji katika mahitaji yake. Maanake mpira una umri, umri ukishaondoka basi tena. Kwa hiyo unapopata nyota ya kucheza katika ule nyota yako imewaka, basi itumie.
Lakini hapa kunasema kila msimu Chama anasajiliwa Yanga lakini anacheza Simba. Hata msimu huu, yani sasa hivi tunavyozungumza, kelele zipo kwamba Chama anasajiliwa klabu ya Yanga, na tumemsikia bwana fulani anasema watabandika bango kuelekea ofisi za Simba pale Kariakoo, mchezaji ambaye watakayemsajili ili roho iwaume. Hiyo kauli inazungumza vipi?
Hii kauli ya sasa hivi inaweza ikawa ni kweli kutokana na jinsi Chama alivyokuwa na mahusiano na timu yake. Chama mpaka anakwenda kwao hakuwa na mahusiano mazuri na Simba. Si kuna nini pale, si mishahara hawalipwi. Inaelekea labda pale kuna tatizo, maanake Chama aliondoka wachezaji watatu, alikuwa Chama, Saido na Kibu Denis. Lakini yote haya kuna watu wako nyuma ya pazia wanaohitaji wale watu.
Lakini kwa nini mara zote Yanga wanamtaka Chama lakini hawampati?
Kumtaka Chama hawampati. Hata Yanga hata Simba walienda kumchukua Aziz Ki. Wakapeleka ofa kwa nani, kwa Aziz Ki. Lakini Yanga wakawazidi kete.
Lakini ishu ya Aziz Ki inasemekana wakala wake alimpeleka Simba, lakini Simba wakamkataa wakisema kwamba hana kiwango cha kutosha, yani hakidhi mahitaji yao, lakini Young Africans waliweza kumchukua. Lakini leo kuhusiana na Clatous Chota Chama, Chama mwenyewe ameposti juzi, anasema wao wanasema njoo huku, wao wanasema njoo huku, lakini yeye anajibu anasema lakini mimi, anakojolea jicho, anaangalia jicho kwa mbali hivi. Ujumbe wa Chama unamaanisha nini? Na ameposti hiyo picha aliiweka, amevaa jezi ya Simba.
Usinichanganyie mada. Twende kwa Aziz Ki kwanza. Aziz Ki kama Aziz Ki, sio kwamba Simba wamesema hana kiwango. Simba ofa yake ilikuwa ndogo. Ilikuwa ndogo ofa yake. Wametoa pesa hizo pesa ni ndogo. Lakini kilichofanya Engineer Hersi akaenda kwa kwenye familia ya Aziz Ki. Wakaongea mpaka na mama mzazi wa Aziz Ki. Akaona hakuna jinsi, akaamua kuchukua ofa ambayo inayostahiki. Lakini Simba hela aliyoipeleka ilikuwa ndogo. Lakini tatizo nini nikwambie kitu moja? Sasa hivi Simba pale kama hawatotengeneza mifumo, kwanza uongozi pale ni tatizo.
Kwa hiyo uongozi wa Simba ni tatizo.
Uongozi wa Simba ni tatizo.
Una uhakika bwana unachokisema uongozi wa Simba ni tatizo?
Uongozi wa Simba ni tatizo. Ni vipi kwambie? Kwa sababu kwanza hawajatengeneza benchi la ufundi likawa zuri. Unajua kwanza ili ushinde lazima kwamba benchi lako la ufundi liwe makini, liwe zuri. Unaona kama kuna watu wengine timu kama Yanga kuanzia benchi la ufundi liko vizuri. Huku ndio kwenye mizizi ambako inatengeneza combination ya kwenda kwa wachezaji.
Sikiliza bwana wewe. Kuna kelele nyingi sana mitandaoni. Washabiki wanalalamika sana kwamba bodi ya ligi imemezwa na Yanga. Haiwezekani mdhamini mmoja anadhamini klabu ya Yanga akadhamini na vilabu vingine vitano. Je, mbona ligi zingine hatuoni hizo? Kwa sababu watu wanalalamika, wanasema ligi ya England hicho kitu hakuna, Ligi ya South Africa hiki kitu hakuna, ligi ya Zambia hiki kitu hakuna, ligi ya Uganda, ligi ya Kenya, ligi zote duniani hichi kitu hakuna. Kwa nini Tanzania mdhamini mmoja na mdhamini ligi hii, timu hii akadhamini na timu nyingine? Je, kupika matokeo si jambo la jepesi tu kwamba bwana mimi sasa nataka matokeo, hebu mpatie timu fulani matokeo ili mambo yetu yake sawa. Yeye ndio mdhamini.
Kwani Yanga haikufungwa?
Issue sio kufungwa. Issue kwa nini mdhamini mmoja?
Wale waliomfunga Yanga mbona walivaa nembo ya nini?
Issue ni hivi. Ngoja bwana, mimi nazungumza kitu ambacho kinalalamikiwa na mashabiki wengi wa soka Tanzania. Kwa nini mdhamini mmoja wa timu adhamini vilabu vingine vitano au zaidi? Hilo la kwanza. La pili, kwa nini nembo ya mdhamini wa ligi kuu timu zote zikubali kuwekwa na rangi yake? Ndivyo kama ninavyosema. Kwa nini klabu moja tu Young Africans itake kubadilisha rangi ikae rangi wanayotaka yeye? Manake kwamba mdhamini ana, yaani manake bodi ya ligi imemeza na Yanga. Mbona nchi zingine zote kama rangi ya blue ndio mdhamini inakaa hiyo rangi ya blue, kama rangi nyekundu ya mdhamini inabaki rangi hiyo nyekundu. Kwa nini Tanzania peke yake Young Africans hawataki kuendana na mfumo wa udhamini?
Young African ndio slogan yao, lazima uende na namba yao. Hata Vodacom. Vodacom walikataa dola jekundu Young African.
Kwa nini?
Wakataka dola nini? Njano.
Kama
Kwa sababu gani? Si wa kitu kwamba siku zote ndege wa rangi moja huruka kundi moja. Inayocheza mpira pale ni klabu ambao klabu ina rangi ya jezi yake. Huwezi ukalazimisha mimi niweke nembo nyekundu wakati mimi ni rangi ya kijani na manjano. Shida iko vipi nikwambie? Tusitafute uchawi. Uchawi wa mnao nyinyi wenyewe. Wachawi wanaosema. La kwanza Yanga imeshehena. Kwanza ina wachezaji wenye quality. Usitafute tu eti unakwenda kumchukua si nani aje kukupa mafanikio. Anakuja anakaa benchi. Tatizo hapa Simba kwamba kuna wachezaji wenye vipaji lakini walikuwa hawapewi nafasi.
Simba ndo tatizo lao hilo.
Watu wanangeti kwa sababu mchezaji amecheza kwa hela nyingi anatoka nje alafu uwezo wenyewe hana. Sasa scout ya Simba tatizo. Ndio maana nataka nikwambie toka enzi za kina Kaburu, za kina Hans Poppe. Simba haikuwa hivi.
Kwa Simba sasa inachezewa vibaya vibaya.
Simba haikuwa hivi. Simba haina mipango. Simba ina scout mbovu. Simba imekwenda kumchukua Chikwende. Chikwende kawafunga Simba kule. Ili waonyeshe kwamba Chikwende anafaa, wakamchukua Simba. Alipokuja mpira wa hapa ukamkataa. Lakini tutakuwa kitu kingine. Wachezaji wa nje wanapokuja hapa wanakuwa kule kwa wazuri, lakini mfumo wa kwetu unawakataa.
Mfumo au mambo yale mengine.
Hapana, ni mfumo tu.
Ah bwana Mayele mbona amesema bwana nyinyi mnamtumia majini?
Hapana.
Ah bwana ngoja bwana. Mtazamaji wa Mnyasa Media.
Nisikilize
Huyu bwana huyu mimi namwambia ukweli. Fiston Kalala Mayele amelalamikia kwamba yeye anatupiwa majini na klabu ya Young Africans. Alisema Mayele. Mimi sio mimi. Hiyo kauli ya Mayele. Mayele anasema majini anatupiwa. Na alimjia jua hata Ngasa. Akamwambia Ngasa, unajua sisi mchezo wa mpira hivi nikisema hata wewe unakijua. Hiyo Fiston Mayele. Aliyosema Mayele pengine ndo linaathiri wachezaji wengine.
Sasa nikwambie kitu. Tatizo vilabu vyetu vya vilabu vya Afrika Mashariki huwa havipendi maendeleo ya Simba na Yanga.
Fitna hizi.
Kwamba labda nikukumbushe, Simba Sports Club ilikuwa inaitwa mnyama mnyamani, tena mnyama mnyama kweli. Kikosi cha kina Misco Chama. Ilikuwa kila kikosi. Elia Ahly akaja alipoona kwamba Chama Miquissone wanawasumbua. Wakaja wale wachezaji wakawavunja wakawachukua. Miquissone hakwenda, Elia hajakaa benchi yule.
Amekaa.
Sasa nini fanyike? Ina maana kwamba unachukuliwa kule unakopelekwa kule, unakuta wachezaji wenzako wana quality, wewe huna ile quality ya wale.